Kiwanja anaitwa Mzee Machungwa. Huyu Mzee Machungwa ako Embakasi South, mahali tunaita Mukuru kwa Reuben, Bunge la Mwananchi.
Bunge la Mwananchi. Power! Power!
Bunge power, bunge power, bunge ria, bunge ria, bunge mwa, bunge mwa, Babu Owino mwa, Babu Owino mwa.
Power! Power! Ria! Ria! Ma! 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 Ma!
Sasa mimi nilikuwa na maneno mawili matatu, mimi kama Mzee Machungwa, na naongelea mambo ya Embakasi South, yale maneno ilifanyika hivi majuzi kwa mheshimiwa. Mimi nataka kupeana onyo kwa mheshimiwa Julius Mosiria Mawathe, yeye anapeana basari usiku saa 8
Tabia mbaya.
na sisi kama Wakenya tunashangaa huyu ni mjumbe gani alichaguliwa asaidie wananchi, anaenda kupeana basari saa 8 ya usiku. Je, wale wa mama wazito wako na mimba watatoka waende kuchukua mambo ya basari ama namna gani? Hiyo ndio kitu watu wa Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi, wanauliza hiyo maneno na wanaendelea kulia na wanaendelea kustumu. Tunakuja kukuambia Mheshimiwa Bwana Mosiria Mawathe, wewe kwa siku ya leo, ngoja nipeane onyo kwako. Hiyo maneno unatenda ni maneno maovu.
Kabisa.
Watu walikuchagua saa 11 asubuhi.
Umetuhangaisha.
Wewe umeenda kupeana pasali usiku saa 8, my friend. Watu walikuchagua saa 8 usiku. Hiyo ndio swali watu wa Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi wanaendelea kuuliza.
Yes.
Kwa hivyo mimi nilikuwa nasema namna hii. Kwa hivyo wewe mheshimiwa Bwana Mosiria Mawathe, ile kitu mimi nakwambia na ile kuna kitu mimi nakushukuru ni moja tu. Hii taa ulituwekea, ulifanya kitu ya maana sana.
Mulika mwizi.
Mulika mwizi, hii tunaita mulika mwizi. Hii kitu uliweka mjumbe
Iko sawa baba. Sawa.
Hapo uko sawa.
hapo hapo mjumbe hapo, mimi nakushukuru sana Julius Mawathe, hapo mimi nakushukuru sana kwa kuleta hii taa inamulikia wananchi mambo ya insecurity ama mambo ya waizi wale wanasumbua watu kwa hii reli.
Hapo sawa. Hiyo iko sawa. Iko sawa.
Kwa hivyo hii taa inafanya vizuri sana kwa sasa hivi vile tunasema. Imagine wafanya biashara saa hii wanafanya biashara mpaka saa 4 ya usiku kwa sababu ya hii taa. Hapo peke yake ndio mimi nakupongeza, lakini kwa mambo ya pasali hapana, hapo mimi siwezi kupongeza. Mambo ya saa 8 ya usiku hakuna mwananchi yote hawezi kupenda kuenda kupanga laini saa 8 ya usiku, hapo unafanya makosa. Kitu kingine ya pili, mi nataka kuambia MCA wa hapa anaitwa Scholastica Muthoni. Ile kitu mimi nilikuwa nataka na wewe nikupe onyo.
Wewe.
Nataka kupeana onyo kwako wewe mama. Ile kitu iko na wewe pasali zako tunasaka kwa hii kiwanja. Wewe mama Scholastica Muthoni, wewe ndiye MCA wetu hapa. Tunataka hizo pasali hapa mchana peupe.
Alete kwa bunge.
Alete kwa bunge. Mama wa Reuben, mama wa Reuben.
Tunataka ulete hizo pasali hapa kwa bunge la mwananchi hapa mchana peupe, watu wapewe. Kwa hivyo na wewe Mosiria Mawathe, uache hiyo tabia mbaya ya kupeana pasali saa 8 ya usiku. Leta pasali hapa mchana peupe, watu wapewe pasali, waende wafurahi, waende nyumbani. Kaa kama wajumbe wengine. Mjumbe kwa Embakasi South, mjumbe kwa Embakasi East anaitwa Babu Owino, anapeana pasali mchana peupe, mchana peupe,
Kabisa. Kabisa. Yes.
Kwa
Yes.
na kila mtu anapata kwa
kiwanja.
Kiwanja.
kiwanja. Aje na wewe pia fanya namna hiyo. Na wewe mama Muthoni, na wewe leta pasali zako hapa kwa hii kiwanja tuone hapa mchana peupe. Kwa hivyo mimi sina mengi, watu wa Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi, sisi tunaendelea kung'ang'ania wananchi wetu, tunaendelea kung'ang'ania vijana wetu wapate kazi. Kama saa hii tuko na furaha, kuna vijana watano saa hii wameenda kazi. Kwa hivyo hii bunge vile tulifungua iko na manufaa, na ule kama hajaona hataona, ule ameona ataona.
Yes. Yes.
Kwa hivyo tunaendelea kuomba Mwenyezi Mungu, viongozi wote mkuje hapa bunge la mwananchi. Hii tunaita Mukuru kwa Reuben, bunge la mwananchi. Mkuje hapa, mkuje hapa viongozi wote nyinyi mkuje hapa, mkuje hapa, mkuje hapa, mkuje kusaidia vijana wetu. Asanteni sana.
Sawa baba.
Bariki.